Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, masomo ya robo ya pili inayosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Leo tunaliangazia somo la mwisho la robo hii ambalo ni somo la 13, somo lenye kichwa cha somo kinachosema kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Mafungu ya kujifunza juma hili yanatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, Yohana Mtakatifu sura ya 8 aya 32, Ufunuo wa Yohana sura ya 18 aya ya kwanza, lakini pia Ufunuo wa Yohana sura ya 4 aya ya 11 na Kutoka sura ya 33 aya ya 18 na 19, pia Ufunuo wa Yohana sura ya 5 aya ya 6 na Ufunuo wa Yohana sura ya 13 aya ya 8. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18 na ile aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Hatimaye matukio ya mwisho yatatokea. Lini hasa, kwa namna gani hasa, hatujaambiwa, lakini tumeambiwa vya kutosha. Aina fulani ya sheria inayolazimisha utunzaji wa Jumapili tofauti na ushikaji wa amri ya 4 itatokea. Ufunuo imetufunulia masuala muhimu yaliyo hatarini, wahusika muhimu wanaohusika, na kwa mtazamo mpana imetuambia nini kitatokea wakati gani, tofauti na kumwabudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya 7. Watu wote ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 aya 8. Watamwabudu yule mnyama na sanamu yake. Kwa maneno mengine, wale wote ambao wamechagua kumfuata Bwana Yesu Kristo na kuzitii amri zake, majina yao yanadumu katika kitabu cha uzima. Ni bora kiasi gani kuwa kwenye kitabu cha Mungu kuliko katika kumbukumbu za mwanadamu? Mungu amelianzisha kanisa la Waadventista wa Sabato ili kuhubiri ujumbe huu kwa ulimwengu. Kwa hiyo, tunahitaji sisi wenyewe kuongoka katika kweli kama ilivyo katika Yesu na kubadilishwa na kufanywa upya na injili ya milele ya Ufunuo 14 aya 6 inayohusu kifo cha Kristo kwa ajili yetu, uhakikisho wa wokovu wetu katika yeye. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Juni 24. Katika ufafanuzi kwa mwalimu, sehemu ya kwanza ya muhtasari, mwandishi anasema unabii wa Ufunuo unafunua kile kinachokuja ili kwamba watu wa Mungu waweze kuandaliwa kwacho. Katika barua yake kwa kanisa la Thesalonike, Mtume Paulo anaeleza kwa usahihi kusudi la unabii. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ya 4 hadi ya 6. Neno la Mungu linatupatia nuru katika barabara iliyoko mbele yetu. Katika somo la juma hili tutajifunza utabiri wa ufunuo wa matukio ya mwisho ya historia ya dunia hii. Kuelewa kile kinachokuja kutatusaidia kujiandaa kwa ajili ya pambano la mwisho kati ya nguvu za wema na nguvu za uovu. Ufunuo sura ya 18 inatabiri kwamba shirikisho la mamlaka za kidini, kisiasa na kiuchumi liitwalo Babeli litaungana katika kujaribu kutawala ulimwengu. Lakini kwa Mungu hakuna kitakachotokea ambacho hakijui. Kulingana na Ufunuo sura ya 18 aya kwanza na ya pili, Mungu ataingilia kati kupitia Roho wake Mtakatifu ili kuangazia ulimwengu kwa utukufu wake. Nguvu za kishetani kutoka chini zitakabiliana na nguvu za mbinguni kutoka juu. Kisha zitaoneshwa kupitia watu wa Mungu kwamba utukufu wa Mungu ni tabia yake. Lengo la somo letu juma hili ni juu ya utukufu wa Mungu uliofunuliwa kupitia watu wake ili kuangaza ulimwengu huu uliotiwa giza na dhambi, huku likiwa limebadilishwa kwa neema, likibadilishwa kwa upendo, likiwa limejazwa na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu la siku za mwisho linatoa wito wake wa mwisho kwa ulimwengu huu, na makumi ya maelfu husikia na kuitikia wito huo. Hivyo basi, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mathayo Mtakatifu sura ya 24 aya 14. Katika sehemu ya pili ya ufafanuzi, mwandishi anasema utukufu wa Mungu. Ufunuo 18 aya ya kwanza ni mojawapo ya mafungu muhimu zaidi katika kitabu chote cha Ufunuo. Kinasomeka hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Maneno na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake, yaani Mungu, ni ya muhimu mkubwa sana. Kote katika Ufunuo kuna maneno matatu ambayo yanaunganishwa pamoja: utukufu wa Mungu, heshima ya Mungu na uweza wa Mungu. Ufunuo sura ya 4 aya 11 inasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza. Zingatia Ufunuo 5 aya 12 ambapo Yohana kwa mara nyingine tena anasema kwamba Yesu anastahili kupokea pamoja na mambo mengine utukufu, heshima na uweza. Tunagundua wazo hili tena katika Ufunuo sura ya 19 aya kwanza. Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Na zingatia namna Ufunuo inavyotaja makao ya Yerusalemu mpya na watakatifu. Inamalizia, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 aya 26. Pambano kuu kati ya wema na uovu katika ulimwengu ni kuhusu heshima na sifa ya Mungu. Malaika aliyeasi, Shetani, ametangaza kuwa Mungu sio mwenye haki, kiasi kwamba yeye anadai kuabudiwa lakini hutoa kidogo katika mwitikio. Yule mwovu anatangaza kuwa sheria ya Mungu ni dhalimu, inazuia uhuru wetu na kuiwekea mipaka furaha yetu. Uhai, kifo na ufufuo wa Yesu vilivunja uongo huo. Yeye aliyetuumba alitumbukizwa katika shimo hili la nyoka wa ulimwengu ili atukomboe. Akiwa msalabani, Yesu alijibu mashitaka ya Shetani na kuonesha kwamba Mungu ni mwenye upendo na mwenye haki pia. Wakiwa wamevutwa na upendo wake, wakiijali heshima yake, watu wake wa wakati wa mwisho hufunua utukufu wake, tabia yake ya upendo ya kujikana nafsi kwa ulimwengu wenye ubinafsi usiomcha Mungu. Kwa namna hiyo dunia itaangazwa kwa ufunuo wa tabia ya Mungu. Utimilifu wa Roho. Roho Mtakatifu atamwagwa katika utimilifu wa uweza wake kabla tu ya kuja kwa Yesu, na dunia itaangazwa kwa utukufu wa Mungu. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 aya ya kwanza.
ni utimiaji wa maneno ya nabii Habakuki wa Agano la Kale, kwa maana dunia itajazwa kwa utukufu wa Bwana kama maji yaifunikavyo bahari. Habakuki sura ya 2 aya 14. Kama ambavyo tumekwisha kufafanua, utukufu wa Mungu ni tabia yake ya upendo. Lakini dai hili linazua swali, je, utukufu huu unatufunuliaje katika dakika za mwisho za historia kwenye sayari iliyotiwa giza kimaadili na iliyochafuliwa na dhambi? Ili kujibu swali hili, hebu na tuangalie uzoefu wa Musa. Kumbuka, Musa alipomwomba Mungu amwoneshe utukufu wake. Je, Mungu alionyesha nini? Hebu tusome jibu la Mungu kwa swali la Musa. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Kisha akasema, nitapitisha wema wangu mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kutoka 33 aya 18 na 19. Utukufu wa Mungu ni tabia yake. Utukufu wa Mungu unaijaza dunia wakati wa giza la kiroho. Watu wake wakiwa wamejazwa na upendo wake, wakiwa wamebadilishwa na neema yake na kujitolea kwa ajili ya utume wake, wanaofunulia ulimwengu tabia yake ya upendo katika maisha na ushuhuda wao. Ushahidi wa maisha yao yasiyo ya ubinafsi na utangazaji wa ujumbe wa wema, neema na ukweli wake ni tofauti kabisa na ubinafsi, kiburi na uongo wa mfumo huu wa ulimwengu. Mwito wa Mungu wa mwisho. Malaika anashuka kutoka mbinguni akiwa na ujumbe unaotoka moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ujumbe unaowaita watu wake watoke kwenye shirikisho lililoasi liitwalo Babeli. Wito wa Mungu ni kwamba umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 aya ya 2. Tangazo hili linaakisi lile la malaika wa pili wa Ufunuo 14 ambaye pia anatangaza kuanguka kwa Babeli. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya 8. Ufunuo 18 aya ya 4 ni wito wa Mungu wa mwisho kwa wanadamu wote. Yeye huwasihi haraka wale wanaoitwa kwa jina lake, tokeni kwake, yaani Babeli, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Dhambi ni uasi wa sheria, yaani sheria ya Mungu. Hiyo ni katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya ya 4. Mungu anawaita watu wake kutoka katika kila kanisa linalovunja sheria yake. Kwa nini Mungu awaite watu wake kutoka Babeli katika saa hii? Ufunuo wa Yohana sura ya 18 aya 5 inatuambia, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Babeli amekijaza kikombe cha uovu wake. Mungu hutunza kumbukumbu sahihi za dhambi za mamlaka za kidunia, na takwimu zinapofikia kiasi fulani, Mungu anasema imetosha. Hivyo ndivyo hasa ilivyotukia katika siku za Nuhu. Mungu alituma ujumbe wa ukombozi kwa ulimwengu wa kabla ya gharika, lakini dhambi zao zilipofikia kiasi fulani, na baada ya kila mtu duniani kupata nafasi ya kutubu, mvua ikanyesha. Tunaona jambo lile lile tena katika uharibifu wa Sodoma na Gomora. Lutu aliwasihi watoto wake waondoke Sodoma pamoja naye. Wakati hesabu ya dhambi ilipofikia kiasi fulani, moto ulishuka. Jambo hilo hilo lililotokea katika Babeli ya kale, Mungu alituma ujumbe mmoja baada ya mwingine kwa Babeli, akiwaita viongozi na watu wake ili watubu. Lakini pale ujumbe huo ulipokataliwa, Wamedi na Waajemi walivamia. Rehema ya Mungu hudumu kwa watoto wake wapotovu. Anawapa kila nafasi ya kutubu. Yeye hutuma Roho wake kwa mioyo ya kila mtu binafsi.
Yeye hutuma maonyo ya kiunabii na kutoa miito ya dharura, lakini huwapa wote uhuru wa kuchagua. Babeli ya kiroho, kama ilivyofanya mfano wake wa kale, inafanya moyo wake kuwa mgumu katika uasi. Mpendwa wa mfuatiliaji, majeshi ya shetani hatimaye yatachukua udhibiti kamili wa Babeli ya kisasa ya kiroho. Anakuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu. Ufunuo wa Yohana sura ya 18 aya ya 2. Watu wa Mungu wamejazwa na Roho Mtakatifu, na kinyume chake roho za mashetani zinaijaza Babeli. Wakati mtu yeyote au taasisi ya kidini hugeuka kuyaacha mafundisho ya maandiko kwa makusudi, hujiweka tayari kwa udanganyifu wa kiroho. Njia pekee ya kuepuka kutawaliwa na roho wachafu ni kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Udanganyifu wa Babeli ya kiroho unaenea ulimwenguni kote, kwa maana mataifa yote watakunywa mvinyo wa uasherati wake. Mvinyo unawakilisha mafundisho ya uongo, kama tulivyoona katika somo lililopita. Wale wanaokunywa mvinyo wa Babeli wanachanganyikiwa katika kufikiri kwao. Wanachanganya upotovu kwa ukweli na kuhitimisha kuwa ukweli ni upotovu. Angalia kwa ustadi maneno katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 aya 3. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Uasherati ni muunganiko haramu. Kuna makundi matatu ambayo yanaungana katika muungano huu haramu au katika muungano wa wakati wa mwisho. Babeli, yaani dini zote za uongo, ikiwa ni pamoja na imani ya kuongea na mizimu, kushirikiana na mamlaka ya upapa, wafalme wa nchi, yaani mamlaka za kiserikali, na wafanya biashara wa nchi, yaani nguvu za kiuchumi. Akiongeza kuhusiana na muungano wa kanisa na serikali ambao unakuja hivi karibuni, Ellen G. White anatuonya kuwa wakati Uprotestanti utakaponyoosha mkono wake kuvuka tofauti kubwa iliyowatofautisha ili kuushika mkono wa mamlaka ya Kirumi, wakati utakapovuka mipaka ili kushikana mikono na imani ya umizimu, utakapokuwa chini ya ushawishi wa muungano juu ya sehemu tatu, nchi yetu itakataa kila kanuni ya katiba yake kama serikali ya Kiprotestanti na ya jamhuri, na itafanya utaratibu wa kueneza uongo wa upapa na udanganyifu. Ndipo tunaweza kujua kwamba wakati umefika wa utendaji wa ajabu wa shetani na kwamba mwisho umekaribia. Hiyo inapatikana katika Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 451. Mungu atakabiliana na utendaji wa ajabu wa shetani kwa udhihirisho mkuu zaidi wa uweza wa mbinguni tangu wakati wa Pentekoste, kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kama mvua ya masika. Dunia itaangazwa kwa utukufu wa Mungu. Injili itahubiriwa hata mwisho wa ulimwengu, na watu ambao watakuwa mashahidi hai wa nguvu yake ibadilishayo. Makumi ya maelfu ya wanaume na wanawake wenye mioyo minyofu wataikimbia Babeli na kuungana na wafuasi wa Kristo. Kisha Yesu atashuka chini kwa utukufu katika anga na kuwachukua watoto wake nyumbani. Katika sehemu ya tatu ya matumizi maishani, mwandishi anaelezea tafakari. Mambo mawili muhimu sana maishani ni kumjua Yesu na kuwasaidia wengine kumjua. Ikielezwa kwa njia nyingine, mambo mawili muhimu zaidi sana maishani ni kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu na kuwasaidia wengine kuwa tayari wakati yeye atakapokuja. Kadiri tunavyomkaribia Kristo, ndivyo tunavyodhihirisha utukufu wake kwa ulimwengu. Kama andikavyo Yohana, naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 14 na ile aya 16. Kuakisi utukufu wa Mungu ni kujazwa na upendo, neema na uwezo wa Yesu Kristo. Ni kuishi kwa ajili ya utukufu wake na heshima ya ufalme wake. Wimbo namba 322, Hakuna Kitu Kati, huelezea shauku ya kila moyo ulioongoka. Hakuna kitu kati ya nafsi yangu na Mwokozi. Hakuna hata ndoto ya udanganyifu ya ulimwengu huu. Nimejinyima raha zote za dhambi. Yesu ni wangu. Hakuna kitu kati. Waulize wanadarasa lako kutafakari maswali yafuatayo hapa chini juma lijalo. Je, kuna kitu chochote ninachoona bora kuwa nacho kuliko kuwa na Yesu? Kama ndiyo, ni sanamu gani hiyo? Je, ni nini kinachukua muda wangu mwingi? Je, ninatumiaje muda wangu wa maburudisho? Je, ni nini kinafuja mawazo yangu ya ndani? Ni kwa njia zipi maisha yangu yanaakisi kukiri kwangu imani kwa nje? Je, matendo yangu yanashuhudiaje kujisalimisha kwangu kiroho? Ikiwa Yesu angekuja leo, je, ningekuwa tayari? Kama sivyo, kwa nini sivyo? Je, Kristo anayo mamlaka kamili maishani mwangu? Ikiwa hanayo, ni nini kinanizuia? Na ninaweza kufanya nini kuhusiana na hilo kwa msaada wa Roho Mtakatifu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, tunaufunga ukurasa wa robo ya pili yenye lesoni iliyosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukutane tena robo ya tatu, na neema ya Bwana iwe nawe sasa na hata milele.